Ndiye msimamizi wa uchaguzi wa jimbo letu la Bukoba Vijijini. Amewaita wasimamizi wasaidizi ambao ni watendaji wa kata na waratibu wa elimu kata, akifanya nao semina na kuambia yafuatayo, kwamba wahakikishe tarehe 28 wasimtangaze mgombea wa vyama vya upinzani. Jana amemaliza kikao na leo ameita baadhi tena ya watendaji. Sasa Chadema tunatamka, ambaye na rekodi ya rekodi vizuri, tunatamka kuanzia tarehe ya leo kwamba mtendaji yeyote hana jeshi, hana polisi, hana ulinzi wowote, hata mgambo hana. Ni watu ambao tunaishi nao, tunakunywa nao kwenye vilabu, tunakutana sehemu yoyote, kila pembe. Chadema tukishinda, na tuna uhakika tutashinda, asipotutangaza huyo mtendaji ni halali yetu, huyo ni halali yetu. Tumejipanga sawa sawa, na hapa ninajua kuna vijana, kuna wazee, kuna wakina mama. Tarehe hiyo najua mtapiga mstari mrefu sana, mtanyeshewa mvua kama itanyesha, na mtapigwa jua kali sana. Ishu utakuwa umeenda kumpigia kiongozi ambaye unampenda kutoka rohoni mwako. Siku hiyo ninawaomba mama zangu, baba zangu, vijana, sio siku ya kucheka na nyani. Tunasema hivi, kanuni zinasema ukimaliza kupiga kura piga hatua 200 urudi nyuma, na sisi tunasema ndiyo, tutapiga hatua 200. Zikifika saa 10 kamili tunaanza kulegeza, badala ya mita 200 tutasogea mita 150. Zikifika saa 12 jioni tunavuta, tunatoka mita 200 tunakuja mita 100. Zikifika saa 1 tunadai ushindi wetu kwa kishindo. Hivyo nawaambia, huu sio mwaka wa kucheza, na Chadema tumetumia nguvu nyingi, na ninajua wananchi mmetuitikia sana kutokana na sera zetu za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hivyo kupitia vijana, mimi ni mwenyekiti wa jimbo hili, nitazunguka jimbo zima. Mtendaji yeyote, vijana wenzangu, huyu atakuwa ni halali yetu atakayetuchezea. Nataka niwaambie wananchi kuhusu jimbo hili, bisho bisho bye bye. Tutashinda kuanzia asubuhi na mapema. Msije mkawa na hofu yoyote. Nimezunguka jimbo zima. Mama anakubalika asilimia 800, sio 100 tena, 800. Makofi kwa mama. Na hivyo ninawaambia wananchi, ninawaambia siku hiyo hatuna mchezo. Hivyo watendaji popote mlipo, na hapa kama yupo, kama utafuata maagizo ya mkurugenzi wako, mlichotufanyia 2019 tukanyamaza, 2020 hatuna mchezo. Anza kuandika osia mapema kama utafuata maagizo ya mkurugenzi wako. Tarehe 28 mwambie mchungaji wako au shehe wako kwamba wewe ndio utakaoongoza msiba wangu tarehe 28. Hivyo nawaambia wananchi, hapa tuchezi. Tumetumia gharama nyingi, tumezunguka, tunataka ukombozi. Lazima tupate ukombozi. Kama tutashindwa kwa halali, na sisi Chadema ni wastaarabu sana, tutakubali. Lakini ninajua mwaka huu jimbo la Bukoba vijijini hatushindwi. Nataka niwaambie, msiwachukie wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hao ndio wanaotupa kula, kwa sababu wamechoka na mgombea wao Rweikiza. Zungumzeni nao vizuri, lakini pia kama watakuwepo miongoni ambao wamekuja kutuchota ili wao kushikiana na watendaji, na wao ni halali yetu, hatucheki. Hivyo kwa hayo machache, nataka niwaambie vijana wenzangu, tarehe 28 Mwambie mke wako, mbembeleze, hata kama ni yawala siku hiyo mapema, ili saa 2 saa 4 huo umeshamaliza kura. Utakapoenda kupiga kura usirudi nyumbani. Lakini pia hakikisheni yule mwenzako unaangaza macho, je, kasha kuja kupiga kura? Kupiga kura, tutalinda kura zetu, lazima tuhakikishe tunatangazwa. Kwa hiyo machache, kwa dakika nilizopewa chache sana, niombe nirudishe microphone kwa MC ili amkaribishe mama, manake vijijini wanaojua kuchambua ni wananchi. Hivyo MC, narudisha microphone, lakini kwa nini nirudishe microphone? Kwa hiyo machache, ninaomba baba zangu, mama zangu, vijana wenzangu, mpe kura Marco Nchesta tarehe 28. Mtampa kweli? Mtampa kweli? Waki Marco Nchesta? Vijana na wazee, mtampa Marco Nchesta? Kama mtampa, tuamshe mkono ili Mungu atuone na atubariki kuanzia tarehe ya leo. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. MC, karibu.